Hello mpenzi mtazamaji na msikilizaji, karibu tena kwenye channel yetu. Kama bado hujasubscribe, basi chini ya hii video kuna neno subscribe, bonyeza hapo na moja kwa moja utakuwa umesubscribe channel yetu. Ya kama tunavyojua, bodi ya mikopo ya elimu ya juu inayofahamika kama Higher Education Students Loan Board imetoa miongozo kwa wale ambao wanategemea kuomba mikopo ya diploma pamoja na degree, yani shahada pamoja na stashahada. Kama wewe ni mhusika unatakiwa kuomba mikopo hii kwa mwaka huu wa elimu 2024 2025, basi unatakiwa kupitia huu mwongozo unaopita kwenye hii video. Lakini kwa sababu ni page nyingi sitakuonyesha hatua zote, lakini ninachokusihi unatakiwa kuingia moja kwa moja kwenye page ya bodi ya mikopo ya Tanzania na kuweza kudownload huu mwongozo. Utaudownload na utaupitia kwa ajili ya kujua hatua kwa hatua jinsi gani ya kuweza kuomba mikopo hii. Deadline ya mikopo hii kwa mwaka 2024 ni kuanzia ni tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka tarehe 31 mwezi wa 8, na kwenye hizo siku hakikisha basi umetuma maombi yako. Na wengi wamekuwa wakiuliza, je, nitatuma kwenye diploma, kwa upande wa diploma ama kwa upande wa degree, nitatuma kwenye kipengele kipi? Ninachokushauri, pitia kwanza huu mwongozo, na nimekurahisishia mpenzi mtazamaji. Kama bado hujapitia huu mwongozo, kwenye video hii unaitazama saizi, hapo chini ya hii video nimeweka link kwenye kipengele cha comment. Kwenye hii video chini kuna kipengele cha comment, nimeweka link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenda kudownload huu mwongozo. Uta download, unaweza ukaprint ili ukapitia page kwa page na jinsi gani ya kutuma maombi, ni kiasi gani cha mkopo utakachopewa endapo utapata nafasi hii. Lakini utajua pia gharama za kutuma maombi ya mkopo huu ambayo ni 30,000, jinsi ya kutuma ama jinsi ya kulipia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ingia kwenye comment ya hii video na moja kwa moja utakuta link ya maandishi blue, utaibonyeza na moja kwa moja itakuleta kwenye hii page ama kwenye huu mwongozo. Utaudownload na utauprint na utaupitia na kuweza kujua jinsi ya kutuma maombi hayo ambayo yameanza rasmi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka tarehe 31 mwezi wa 8 2024. Kwa upande wa diploma, huu mwongozo ni kwa wale ambao watapata intake ya mwezi wa 9, na kwa intake ya mwezi wa 3, yani mwakani mwezi wa 3, basi kwa wale wa diploma watatolewa ama watapatiwa mwongozo mwingine. Usisahau kusubscribe channel yetu, unaweza pia uka comment, uka like, ukaishare video yetu kwa ajili ya wengine kuweza kujua ama kupata taarifa za mwongozo huu ambao umetolewa na Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ambayo inafahamika kama Higher Education Students Loan Board, ambayo umetolewa.